Mungu akubariki sana. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu. Amina. Leo tunaangalia kitabu cha Yohana. Yohana inaanza kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Sura ya kwanza inaelezea pia habari za Yohana Mbatizaji alivyokuwa akibatiza, na alipata habari kwamba Bwana Yesu pia wanafunzi wengi sana wanamfuata, na yeye pia wanafunzi wake Bwana Yesu walikuwa wakibatiza. Yohana akasema inabidi kwamba mimi nipungue, yeye aongezeke, kwa sababu mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu. Katika Yohana sura 3 mstari wa 16 unasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kumwamini Bwana Yesu ili turithi uzima wa milele. Tunaona pia kwamba Yohana anaelezea habari ya kazi mbalimbali za Bwana wetu Yesu Kristo. Alifanya miujiza mingi sana, kuwepo muujiza wa kuwalisha watu 5,000 samaki wawili na mikate mitano, muujiza wa kutembea juu ya maji, alifanya muujiza wa kumfufua Lazaro kule Bethania. Bwana Yesu pia alitabiri mambo mengi sana, ikiwemo kwamba alitabiri kwamba yeye mwenyewe atakufa na kufufuka siku ya tatu. Alitabiri kuhusu hekalu kwamba litabomolewa na kweli lilikuja lilibomolewa. Alitabiri habari ya Petro kumkana na kweli alimkana. Alitabiri juu ya Yuda Iskarioti kumsaliti na kweli alimsaliti. Bwana Yesu pia anaelezewa katika kitabu cha Yohana kwamba yeye ni neno la Mungu, yeye ni mwanakondoo, yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mchungaji mwema, yeye ni mzabibu wa kweli. Yote yameelezewa katika kitabu cha Yohana. Mafarisayo na waandishi hawakumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema kwamba mimi nimekuja kuwafanya wale wanaoona wawe vipofu na wale vipofu niwafumbue macho, akimaanisha kwamba wale Mafarisayo wana macho lakini hawaoni. Yohana 17 Bwana wetu Yesu Kristo aliwaombea sala ya mwisho wanafunzi wake. Katika ule mstari wa 19 akasema kwamba ninajiweka wakfu mimi mwenyewe ili hao watakaswe katika ile kweli. Tunaona mwishoni Bwana wetu Yesu Kristo aliingia Yerusalemu kwa shangwe akiwa amepanda mwanapunda kama ilivyotabiriwa. Alisulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka.